Kwamba kwa kuwa tunakwenda kwenye maandalizi ya bajeti ya 25/26, niombe serikali ione ipo haja ya kutenga fedha ili tuweze kwenda kufanya tafiti ya kuangalia hali ya mapato na matumizi ya kila kaya ili tuwe kwenye nafasi nzuri ya kuweza kujua hali halisi ya umaskini wa wananchi wetu. Lakini swala la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, tukiangalia kwenye takwimu za sensa tunaambiwa tuko takribani ya watu milioni 61.7 na tunatarajiwa kufika mwaka 2035 tutakuwa watu zaidi ya milioni 87.5. Sasa ongezeko hili linakadiriwa kila mwaka kwamba kila mwaka kuna ongezeko la 3% ya watu. Lakini pia kwenye takwimu hizo tunaambiwa kwamba kila watu 100 watu 87 ni tegemezi. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, utakubaliana na mimi kwamba ongezeko hili la watu haliakisi na ongezeko la uchumi tulionayo. Sasa ni dhahiri kwamba wenzetu wa Tume ya Mipango chini ya Wizara ya Mipango waonyeshe ni namna gani ongezeko hili la watu linaakisi uchumi wa taifa letu. Hiyo ni kitu muhimu sana kwa sababu hali iliyopo si nzuri. Kama kila watu 100 watu 87 ni tegemezi, ni lazima mpango uonyeshe njia ya kuona ni namna gani ongezeko letu kama taifa la watu linaakisi ongezeko la uchumi. Mheshimiwa Mwenyekiti, lakini utakubaliana kwamba dira ya maendeleo ya mwaka 2025 ilieleza kwamba ili umaskini wetu upungue tunahitaji uchumi ukue 8% mpaka 10. Lakini tumeona katika hili jitihada za serikali, kwanza kwa kuboresha sera mbalimbali, lakini na kuimarisha na utekelezaji pia wa miradi mbalimbali. Niombe sana Mheshimiwa Mwenyekiti, swala la kilimo haikwepeki. Tunaambiwa takribani watu milioni 28 wanadili na kilimo. Watu milioni 28 ni sawa na asilimia 45, asilimia 45.9 wanadili na kilimo kile cha kawaida. Kwa hiyo hii watu milioni 28 tunatarajia katika mpango wa serikali tuone tija ya kumaliza miradi ya kilimo kwa wakati. Tuone tija ya kuhakikisha masuala ya kilimo, pembejeo za kilimo, ruzuku za mbolea na kila kitu zinatoka kwa wakati ili kuimarisha kundi kubwa hili la watu milioni 28 waweze kuimarika kiuchumi na tuweze kupunguza hali ya umaskini tulionayo. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya hali ya umaskini na maendeleo ya watu, naomba pia niishauri serikali kusimamia. Tunatamani Mheshimiwa Waziri, tunatamani sana kwamba Tume ya Mipango iwe ni coordinator wa wizara zote. Kwa mfano, huwa tunakaa tunauliza sana kwenye kamati, tunaona Wizara ya Uvuvi wanachimba mabwawa ya ufugaji wa samaki na ni bajeti kubwa sana. Wizara ya Kilimo wanachimba mabwawa kwa ajili ya umwagiliaji. Wizara ya Maji wanachimba mabwawa kwa ajili ya maji. Hivi ni kweli hatuwezi kutumia mabwawa moja likafanya shughuli zote hizo tatu? Inawezekana. Tunaomba coordination ya wizara, wizara hii iwe chachu ya kucoordinate mambo yote ya wizara mtambuka. Vile vile hata kwenye mawasiliano, na ninashukuru Mungu sasa hivi sasa mmeanza, kwa sababu tulikuwa kila taasisi, kila mnara wa Voda, wa Tigo, lakini kumbe inawezekana tukawa na mnara mmoja na wale wengine wakaweka pale minara yote na mitandao yote ikawa inafanya kazi. Lakini la mwisho, miradi yetu lazima Tume ya Mipango ituonyeshe miradi hii tunayoenda kuitekeleza, serikali inao uwezo wa miradi ile na itachukua muda gani, yote dira ionyeshe, mipango ionyeshe, ili tuweze kuepuka ongezeko la riba ambayo inaigharimu sana serikali. Lakini vile vile hata wakandarasi wetu wengi wamefilisiwa na mabenki, lakini hata mzunguko wa fedha kwenye mabenki yetu unakuwa sio mzuri kwa kutowalipa kwa wakati.
Kwa hiyo hayo ni mambo ya msingi ambayo nilitamani na mimi nichangie kwenye serikali na hususan katika mpango, mapendekezo ya mpango, na muone haja ya mambo haya yaingizwe kwenye mipango na bajeti ili kuweza kuimarisha hali za wananchi wetu. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, ninakushukuru kwa kupata fursa na kushukuru sana, naunga hoja mkono. Asante.
Asante sana Mheshimiwa Bahati Ndingo. Tunaendelea na Mheshimiwa Jane J. James, Mheshimiwa Daimu Idi Mpakate na Mheshimiwa Joseph Tadayo ajiandae.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nikushukuru kwa kunipa nafasi, lakini mshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa wasaa huu. Niwapongeze sana mawaziri wetu wawili, Profesa na Dokta. Kwa hiyo ukitafuta huo mchanganyiko lazima utaleta mambo mazuri. Lakini wapongeze manaibu wenu waziri na timu zenu za wataalamu. Tumpongeze Mheshimiwa Rais kwa maono yake ya kimkakati ya maendeleo, na maono yake makubwa ameyaweka kwenye kilimo. Na ili kukuza uchumi wa kitaifa ni lazima tuongeze mauzo ya nje ili kupata fedha za kigeni. Tunayaongezaje? Eneo ambalo ni muhimu ni hapa kwenye kuzalisha mazao ya biashara, mboga mboga, maua na matunda pendwa kama parachichi. Tukijikita huko tutaweza kuwa na uchumi ulio sahihi. Lakini tunaposema uimarishaji kwenye huu uchumi wa kilimo ni uzalishaji wa tija. Eneo dogo lakini lizalishe kwa zaidi. Na ukiona maono ya serikali haya yanapatikana kwa sababu gani? Mheshimiwa Mwenyekiti, miaka 4 iliyopita bajeti ya kilimo ilikuwa ni milioni 294. Leo hii tunapojadili mpango bajeti yake ni trilioni 1.2. Kwa hiyo kuna haja ya kuona kwamba kilimo ndo kinaweza kainua uchumi wetu. Lakini bajeti kubwa ya kilimo imeenda kwenye BBT. Niombe, kuna haja ya BBT sasa kuzalisha yale mazao ya kibiashara na chakula, hasa kilimo cha mpunga. Katika Afrika chakula cha mchele kinapendwa sana. Sasa tukijikita kwenye kulima mpunga tutaweza kuzalisha na kuuza nje ya nchi na kupata mazao na hela za kutosha ndani ya nchi. Lakini nijikite kwenye rasilimali watu. Tanzania tumepata bahati ya kuwa mama wa lugha ya Kiswahili, lakini hapa hatujaona kwamba tunaweza tukapatumia na kupata fedha za kigeni. Mheshimiwa Mwenyekiti, lugha ya Kiswahili inazungumzwa Afrika nzima na baadhi ya nchi nyingine duniani. Lakini kama sisi tutaitumia na hatujaweza kutumia fursa hii, yawezekana bado hatujaiona kama ni fursa ya kutumia wataalamu wetu na walimu wetu. Sasa tuitumie wataalamu wa kutafasiri Kiswahili nje ya nchi. Faida itakayopatikana ni kupata fedha za kigeni, lakini na kuondoa ombwe la kutokuwa na ajira ndani ya nchi. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye rasilimali hapo hapo kumekuwa na ombwe la kutopanga. Tunaelewa rasilimali watu ndo kitu muhimu na kikubwa katika ujenzi wa taifa, lakini hata hivyo